Mtazamaji wa MwanaHalisi, mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Kuna taarifa kutoka huko nchini Kenya ikimuhusu kiongozi wa muungano wa kisiasa wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Ametangaza kuwa hamtambui William Ruto kama rais wa nchi hiyo na serikali yake. Baada ya wiki iliyopita muungano huo kutoa ripoti inayosema ilitoka kwa wafichuzi kutoka ndani ya tume ya uchaguzi ikidai kuwa alimshinda Ruto kwa kura zaidi ya milioni 2 wakati wa uchaguzi mkuu mwaka uliopita na kudai kuwa ushindi wake uliibiwa. Odinga akiwahutubia wafuasi wake jijini Nairobi baada tu ya kurejea nchini humo akitokea nchini Afrika Kusini, amesema pia hataki maridhiano yoyote ya kisiasa na Rais Ruto.
The presidential results announced unilaterally by Mr. Chebukati on August 15th were entirely made up by him and had nothing to do with the votes you cast.
Bwana Odinga alisema kuwa muungano huo unadai kuwa miundo msingi na rekodi zote za uchaguzi wa mwaka 2022 katika tume ya uchaguzi IEBC ziwekwe hadharani na kukaguliwa na chombo kisichoegemea upande wowote, na kwamba ukaguzi wa kimahakama wa matokeo na seva za IEBC hauwezi kujadiliwa. Na nukuu hapa alichokizungumza, alisema hivi: tunadai kwamba majaribio yoyote ya kutaka kuunda upya IEBC peke yake kutoka kwa Ruto yakomeshwe mara moja ili Wakenya wenyewe waweze kuunda tena tume baada ya mashauriano kamili na ya haki. Tunakataa ahadi tupu zilizotolewa na zinazotolewa na utawala wa UDA. Badala yake tunatoa wito kwa Wakenya kukataa sera kandamizi za UDA ambazo zinafanya maisha kuwa magumu. Mwisho wa kumnukuu. Hata hivyo, Raila Odinga alisema muungano huo unadai kwamba serikali ya Kenya Kwanza ijiuzulu, kwani haina mamlaka wala uwezo wa kutawala nchi hiyo. Bwana Odinga aliambatana na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Wycliffe Oparanya na aliyekuwa mgombea urais George Wajackoyah ni miongoni mwa viongozi ambao waliambatana naye. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Tafadhali endelea kufuatilia kila kinachoendelea huko Kenya kupitia akaunti yetu.
As leaders who also believe in the rule of law, we immediately filed a petition at the Supreme Court to dispute the results.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.